Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya GIGYMONEY bwana kuwa ameingilia na kutia neno kuhusiana na kinachoendelea kati ya Zuchu na Juma Lokole. Stori yote nadhani tunaifahamu na mpaka sasa hivi wamefikia hatua ya kwamba wote wanatishia, wanatangaza kujitoa Wasafi. Sasa GIGYMONEY bwana ameingilia kati na yeye GIGYMONEY amesimama upande wa Juma Lokole. Anadai Zuchu ni rafiki yake na kile walichokoseana yameshapita hayo, lakini kwa hili Juma Lokole, GIGYMONEY anasema hana kosa. Juma Lokole hana kosa, na anadai kwamba shida ya Zuchu ni ana kifua kidogo, alafu pia ana hasira, ana pumu kali, kwamba asipokuwa karibu na dawa zake kupoteza maisha ni kugusa, kwa sababu ana hasira alafu ana pumu. Unaona bwana. Sasa GIGYMONEY anasema kwamba Zuchu asipokuwa karibu na dawa zake kumpoteza ni kugusa. Tumsikilize hapa akizungumza.
Ilikukuta nini Juma? Ilikukuta nini? Hmm? Ndio nilichokuwa kusema Juma hajamsema nani? Zuku baya, mimi Zuchu ashakuwa rafiki yangu. Kama atakuwa nimemkosea hapa nisamehe sana, lakini hichi hata tulichogombanaga mimi naye ni hiyo hiyo miamko. Watu wanampa maneno Zuchu ana kifua kidogo sana, tena ana pumu kali. Anaweza kama una dawa yake karibu mtu tukamuua. Kwa naomba nilifanya ile nili address very polite. Mimi sioni tatizo alokosea Juma. In another way labda wangeweka. Unajua DJD aliwekaga swala moja hivi. Aliwekaga swala moja, jamani msipige nyimbo zangu, msiniongelee, msifanye hivi. Umeelewa? Lakini mimi pia ilitokeaga tukasumba, nilikuwa nyumbani kwa mpenzi wake, ikatokea maneno mengi na akaongea sijui kwa vitu gani alichokuwa nayo kwa uchi gani alikokuwa nao Gigi mpaka anasema vile vitu vilikuwa ni kejeli ambazo mimi sikuwahi kumhukumu, ila nilimind na nilichukia sana, nikasikataka sikutaka hata karibu nayo kulisolve. Nikasema mwenzangu, kama tumefikia huku kwenye kuhisi mwenzangu kidude changu ni cha ni gani chako kizuri. Sasa let's be honest, Juma juzi katoka kumbomoa sana Wolper na Rich. Bomoa mbovu. Media nzima imekaa kimya. Watu mambo yao yameendelea na Rich yuko nyumbani analea watoto. Mpaka juzi namwangalia Snapchat Rich Mitindo na menya viazi. Umenielewa jamani? Sasa nataka kujua tukimalizwaga sisi pale kuanzia video za kina Chuma kwa Chuma tunaongeleka huko, jamani jamani, mama mama mama, mpaka wengine wanakuambia hello kazalilika sijui nini. Haya. Kwa kuna watu wameumbiwa kuzalilika, kuna watu hawajaumbiwa. Lakini pia ukishakuwa star, ngoja niwaambie kitu. What is being a maarufu? Ukishaitwa star, maana yake ni kutoa maisha yako mwenyewe. Sasa unaenda kuishi maisha ya watu. No matter what, no matter what, no matter what, no matter what, my friend. Mimi I want to advise this mitandao ina wenyewe na wenyewe ndo sisi manguli. Acha tukushauri baby. You are my sister in age but I can be your sister by experience ya mitandao. Mitandao inaumiza, inaweza kukuua, inaweza kukuharibu, inaweza kukufanya ukahisi kama watu wote hawakupendi.
So baada ya GIGYMONEY bwana kuwa amezungumza hivyo, hapa naona comment za watu ni nyingi kweli kweli, ambapo yeye akaja akasema kwamba uzuri wa GIGYMONEY anaongeaga ukweli mtupu.
Nyuma.
Ni kama tu Mange Kimambi, hawapendagi unafiki ya watu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuchu anataka kujikuta nani sasa? Kwa hiyo asizungumziwe kwa kipi? Kama ndo hivyo aache kuimba, akae amenye karanga, aone nani atamfuata kwanza kumuongelea jamani. Ama kweli ndoa ni jambo la kufosi, hapo kubwa ni ndoa. Kwa sababu bila Zuchu bwana, kwa hiyo tabia ya kuposti bila caption umanzali. Okay. Yakasema pia kwamba hapo umeongea pointi sana. Sasa Juma Lokole ni kazi yake ile. Anasema kwamba huku mitandaoni vibarua tunavyo, mbona ataugua afya ya akili bado asubirie. Yakasema pia kwamba hiki kitoto bwana cha Kiswahili kwamba hiki kitoto cha Kiswahili kita muharibia Mwambino kama yeye mwenyewe hana akili za kiume. Wazanzibari hasa wanawake, anasema muulize mwanaume yoyote aliyeoa huko Zanzibar au Mombasa atakusimulia.
Huyu akaja akasema pia kwamba wanawake bwana, kwani kila kitu lazima jamani ukiongelee? Ai. Akasema kwamba GIGY Money umeongea point sana leo. Umeongea point na nusu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Zuchu ana mihemko kweli. Akasema kwamba GIGY Money umeongea point sana. Kumbe Zuchu mkubwa kwa GIGY Money. Huyu akaja akasema pia kwamba issue ni kwamba kwa nini media nyumbani ndo imfanyie scramble hivyo. Anasema kwamba issue sio kusemwa, alafu watu hao hao baadaye utakuta nao akutane nao acheke kwa roho ya kibinadamu ni uongo aisee. Akasema kwamba eti mpaka juzi nimemwangalia Rich Mitindo yupo nyumbani anamenya viazi. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani Gigi ni msemaji wa Zuchu, mbona kaingia live kwa swala ambalo sio lake? Kasa kwamba binafsi sijaona kosa la Juma Lokole, alafu Zuchu kasahau kama alisema mwenyewe wamwambia Nasibu amuoe, sasa leo kasahau. Anasema kwamba kama mitandao inatunza story. Kasa kwamba anasema saa ingine linaongea vizuri jamani, Zuchu angetulia tu na Diamond Platnumz wake. Anataka Diamond amfukuze Juma kazi, anajua Juma anapigania mangapi kwa Diamond Platnumz, alafu asimfundishe Diamond kujibu vitu sio maisha yake bwana. Kwa sababu kwamba kinajijua ni kibaya, hakijiamini, ndio maana maneno kibao kikisemwa anasema kwamba kinajua kinajijua maana chenyewe ni kibaya. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma siku si nyingi atarudi kuuza mchele kama zamani. Akasema pia kwamba mimi nachoshangaa ni Zuchu kugoma kuzungumziwa. Kuamua kuwa msanii ni umeamua kuwa jalala, kila uchafu utatupiwa. Kama hutaki kuzungumziwa acha mziki. Maana hadi anachekesha watu kibao, mbona wanasemwa yeye ni nani bwana?